Niaje bro?
Poa sana, poa sana.
Uko fiti? So, hello guys, welcome back to my YouTube channel. So, tuko na nani?
Simon, Simon Bakari.
Simon. Simon Bakari. Mambo Bakari.
Poa sana, poa sana.
Uko fiti? So, niko na maswali kadhaa, nimekwambia ningependelea tu tuambie based on your life yenye imekuwa kuwa. So, for me nafanya hii ndo inaweza saidia another viewer huko nje penye ako. So, swali ya kwanza ni nini kwa hii life ushai kuja kulearn the hard way?
Vile nilimaliza form 4, mostly nimekuwa tu peke yangu na nimekuwa tu nikihustle tu peke yangu life tu. Yani sometimes wera na najitafutia kibarua nafanya. Alafu vitu ka food, najitafutia food na sitegemei maparo sana vitu kaa hizo. Sasa hadi saa hii vile niko kuna kibarua nangoja nichape ni kaa next week hivi wakiniita nifanye nitafanya nipate chakula, sitegemei wazazi sana.
Oh.
So hiyo ndio the hardest.
Hiyo transition ya kuja kampo ndo imekuwa ngori ngori.
Hiyo transition ya kutoka secondary mpaka hapa ilikuwa noma sana.
Wazazi wako ama?
Wako lakini sasa siwezi kuwa nawategemea vile nilikuwa kijana.
Oh, sure.
Yaani vile nilikuwa mtoi.
So like sana kumesikia kusema ulikuwa unachapa hustle mbili tatu ndo uweze ku so uko shule bado. Unasoma course gani?
Nafanya chemical engineering.
Oh, okay. Chemical engineering, interesting. So unapata kuzibalance ndo zilikuwa ni part of the challenge yenye unaendelea nayo hadi sasa. So ukisema ulikuwa unafanya kibarua mbili tatu, ulikuwa unafanya kibarua gani?
Unapata hii za kuosha gari, hizi za kibarua naweza pata pengine Saturday ama Saturday ama Friday nikitoka Dar, nafanya Friday, na ni hiyo tu sana sana.
Interesting. So journey yako unakwanga lonely kipango kitu kaa hiyo.
Eh?
Kwa journey yako like kuanzia hiyo transition yote uko tu solo. Interesting. So ni nini wewe hufurahia sana kwa life yako yenye imefanyika?
Kitu yenye nimefurahia
As in sasa tuseme kutoka ulelewe till now. So kutoka uzaliwe, sorry, till now. Ni nini yenye wewe hufurahia sana yenye ukikaa tu peke yako na smile tu peke yako? Memory gani yenye huwa inakufurahisha sana?
si ni kupata do, nikipata pesa.
Ni kupata pesa. Interesting. Yeah, so okay. Swali lingine ni transition yako, let's say vile ulikuwa primo ukaenda high school, so the expectation yako from high school hiyo kukuja kampo, ulikuwa una expect nini kuja kampo?
Si huwa na expect yani pengine life itakuwa rahisi. Juu unajua seko ya maisha ilikuwa ngumu saa ile yenye ukitoka seko unakuja hivi unadhani maisha ni itakuwa rahisi, kumbe ndio itakuwa ngumu zaidi. Juu mostly wewe ndio unajitegemea na vitu kaa hizo. Alafu nilikuwa na expect maisha itakuwa life could be easy, lakini si rahisi vile nilikuwa nafikiria.
Na una feel aje venye hiyo shock venye imekuchapa?
Nimezoea, nishazoea.
Sasa ushazoea zoea. Interesting. So dream yako hukuwa gani na hii life? Dream yako.
Dream
As in ile yenye expectation yenye wewe unatakanga kufikia, like ile point yenye ukifika hapa yenyewe umeachieve kenye unataka. Achievement gani wewe hutaka kwa hii maisha?
nikuwa tu independent na kukuwa independent na yani nisikuwa nategemea sana. Nafika in a time in life nafaa kuwa independent, si kutegemea wazazi vitu kaa hizo. Alafu pia to have your own money, hiyo bado ni independence tu. Nadhani hiyo.
Okay, interesting. So nilikuwa nataka kuelewa meaning yako yenye ukimaanisha kusema kuwa independent. Kwa as in kwa your own translation na nini yako.
Si kupata loyal, ukiangukia dem upate dem mwenye ako loyal, ndio mwanze life na yeye vitu kaa hizo.
Juu.
Alafu unaona sahii kuna watu bado wanapiga nyumbani simu, wanaitisha pesa. Ati hawana chakula kwa nyumba, vitu kaa hizo. Lakini saa nataka, as in, dream yangu ni nikuwe tu independent, nikuwe na pesa yangu, alafu
Hapo naona ni kaa umeanza kuachieve kiasi juu umeniambia kwa story yako wewe ndo unajitafutia. Unajitafutia hiyo hustle. Tena ukuje bado fee bado wewe ndo unajilipia.
La, hii ni mzazi bado analipa.
Oh, ni mzae.
Lakini vitu kaa chakula, vitu kaa hizo ni mimi.
Hizi vitu basic basic.
Eh.
Oh, interesting. So swali ya mwisho sasa ni yenye ningependa kukuuliza ni advice gani unaweza patia mtu yeyote huku nje? So in this area naweza taka ikuwe both aspects yenye wasee wenye wamekushinda chini kimiaka na wasee wenye wako juu. Before mimi na feel saa zingine tunakwanga kwa hii sasa tuko kwa ile society yenye ni poa kuambia mwenye ako juu yako kama amekukosea so ama kama amekufanya kitu fiti. So according to wewe unaweza patia advice gani kwa watu wako juu ya miaka yako na chini ya miaka yako? Based on your experience.
Nikidhani ni inafaa tu unyenyekee bana, hii dunia ni humility. Hadi kama uko juu, kuna msee mwenye ako chini mwenye ako tu better than you in any some ways. Na hadi kama uko chini, yaani kama uko lower in age, kuna mtu pia ako juu, mtu mwenye ako anakushinda miaka pia ako humble kukuliko. Sasa ina humility ndo kitu ya maana sana. Ukiwa humble in many ways, kuna vile Mungu anaweza kuinua.
Sure. Si, asante sana man. Shukran. Adios muchachos. Shukran.